Bwana Francis Martin unakuja. Kwa mdogo utafika. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. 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 Limo Mailieli Francis tokomeza zero. Njoo chukue. Francis Ndugulile, Francis Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Haya, Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Yagala Ramadhani Mohamed tokomeza zero. Yagala wapi? Haya, ongea. Tutawakuta usitishe. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Chalamila Frank John tokomeza zero. Chalamila, Chalamila wapi? Chukua chukua haki yako hiyo. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Ansar Bakar, Ansar Bakar, Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Haya. Paul Christian Makonda hii, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda hii, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda hii, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile hii, Faustin Ndugulile hii hapa. Ansar Abubakar hii hapa. Sawa. Ansar Abubakar sawa. Hii hapa. Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile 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 hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Ansar Abubakar.
Hii hapa. Ansar Abubakar hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Alan Sanga, Alan Sanga hii hapa. Daud Abdul Mohamed, mdogo mdogo utafika. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Ansar Abubakar hii hapa. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda hii hapa. Alan Sanga hii hapa. Alan Sanga hii hapa.
Shida ni kwamba hizo poti zilivyo hapo ziko, ukitoa line kuna namna zimeachaga neno, hata hizo zenyewe siku hizi ameshafanya ana top up.
Mohamed Benjamini Najim.
Ukisema kuongeza nani line hapo utazingua
Mdogo mdogo utafika. Sema bado mkubwa.
hapa, lakini unaitumia hii line.
Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda.
Au channel
Alan Sanga, Alan Sanga. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda.
na
Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Ansar Abubakar. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Ansar Abubakar. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda. Sukari David Wilson. Unakuja kuja. Kavuta. Hayo huyo anakuja. Ansar Abubakar, Ansar Abubakar. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Alan Sanga, Alan Sanga unakuja. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Alan Sanga, Alan Sanga. Faustin Ndugulile.
Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Mlinzi Matiasi Stanislaus Tokomeza Zero. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Paul Christian Makonda, Paul Christian Makonda. Faustin Ndugulile, Faustin Ndugulile. Faustin Ndugulile. Na tunamalizia Mwakifamba. No, Paul Christian Makonda. Jamani. Eh? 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 Naomba tutulie. Naomba tutulie. CCM oye! Naomba funga mlango pale. Kuna watu wanakwenda fujo. Funga mlango hapo. Naomba tutulie, hatujamaliza mkutano. Hatujamaliza mkutano. Naomba tutulie. CCM oye! CCM oye! Kigamboni oye!
Na mtazamaji wa Clouds TV, mambo ndio yanaenda hivyo kama unavyosikia huko ndani katika ukumbi ni shamra shamra, wataendelea kufurahia, wanaendelea kuangazia kwa undani baada ya kusikia kila mtiania basi akiwa amesomewa zile kura. Na kama unavyokumbuka tangu mapema tulikuwa tukizungumza hapa na mwenzangu Tamim Adam kwamba watiania walikuwa 78. Kwa hivyo ambao walikuwa wakichuana zaidi kwa ukaribu hapa ni Paul Christian Makonda pamoja na Faustin Ndugulile, lakini pia umeweza kumuona mwingine Ansar Abakar akiwa pia na yeye akijinyakulia kura na wale wengine wakiwa wanaendelea pia katika mchakato huo. Kwa hivyo mambo yanaendelea. Tamimu yuko hapa na yeye pia kwa ajili ya kupa taarifa zaidi, kwa sababu na yeye alikuwa ndani, kuna lolote ndani.
Tunachosubiri sasa ni kila mtu alikuwa anafanya hesabu zake, lakini hesabu za msimamizi wa uchaguzi ndio hesabu halali. Kwa hiyo tunasikilizia, na kama unavyomsikia msimamizi wa uchaguzi Bwana Mwakifwamba kutoka mkoa anaeleza huko kwamba watu watulie ili aweze kutangaza nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo lakini watu walikuwa na mahesabu yao wanaendelea kusema wamemaliza na nini, lakini sisi tunasikiliza sikiliza ambacho kinatokea, na watasema kwamba kura zimekuwa, kura ngapi zimeharibika, kura ngapi.
Tunasikiliza kile ambacho kinasemwa ngapi.
Kwa hiyo lakini Shagila, unaweza kuona nje mambo yalivyo, ni watu waliokuwa wamekaa kwenye vikundi vikundi wanaanza kusogea katika ukumbi, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na vyenyewe vinajipanga kuangalia nini kuweza kuhakikisha usalama unakuwa wa kutosha. Kwa hiyo tunasubiri kwamba nani ameshinda. Kwa hiyo ndio shauku kubwa hapa ambayo tunaishuhudia kwa kiasi kikubwa sana. Haya, sasa hivi walioingia wameingia, wa ndani wa ndani na wa nje na wa nje. Kwa hiyo kama ulishaingia basi utabaki ndani, kama ulikuwa
Watu wote wakae chini. Haya, tunaanza. Abubakar, njoo mbele hapa, hesabu kura zako, sign document.
na tumehesabu hivi na imekuwa hivi. Ngoja nijaribu kuchungulia. Haya, naona wameitwa wale wengine. Kuna mgombea mmoja ameitwa pale mbele, anahesabu kura zake. Ansar Abubakari ameitwa mbele na anahesabu kura zake.
Asante sana Abubakar kwa ushirikiano. Abulei Halima Hassan, Abulei Halima Hassan, naomba box weka kura hizo.
Ni Watu ambao walikuwa wamekaa sehemu mbalimbali wameinuka, sasa wanasogea. Kama unavyojua, sasa shughuli ndo imeisha, kwamba wanasubiri tu kusikia kauli ya msimamizi wa uchaguzi. Jaribu kuangalia watu wamekaa vikundi vikundi, wamejawa na kutaka kushangilia ambako kuzuilika kwake ni kugumu sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuatilia, tunasubiri sote hapa kauli moja ya mwisho. Na Sofia, mgombea wa pili huyo tayari ameshaitwa kwa ajili ya kueleza kwamba yeye amepata kura ngapi, anahesabu mbele pale ya kamati, kamati na hakiki. Basi baada ya hapo tutasikia.
Lakini cha msingi pia ni kukumbushe wewe ambaye unaendelea kufuatilia Clouds TV ni kwamba huyu ni watatu sasa ameitwa, Ali Saif ameitwa, anaenda kuangalia kura zake, ana sign na zinahakikiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hii ni kura ya maoni. Kwa hiyo bado haijajulikana rasmi yule ambaye atakwenda kuwakilisha. Ni mpaka pale itakapopelekwa taifa, alafu kura zitakapokuja zimepigwa na itakapokuwa imependekezwa. Kwa hivyo hizi ni kura za maoni, bado hakuna ushindi, ni maoni ya kura hapa ambayo yanatolewa, alafu baada ya hapo bado mchakato unaendelea kufanyika mwingine na mwingine mpaka kufikia taifa.
Wa Chama cha Mapinduzi CCM, Sofia, ni kwamba baada ya mtu kushinda kwenye kura za maoni, mapendekezo haya ya kamati ya siasa ya wilaya yanapelekwa taifa, halmashauri kuu na hatimaye kamati kuu inapitisha majina ya wagombea. Kwa hiyo sio kwamba ndio jambo limefika mwisho, watu wakaweza kugombana ama kufanya chochote. Kwa hiyo hizi ni kura za maoni tu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea huko mbeleni. Lakini kama unavyoona, haya, mgombea mwingine huyo anaitwa, anaenda kuhesabu kura zake. Nafikiri ndio yule alikuwa anaambiwa kwamba anakuja kuja kwenye tokomeza zero, anajitahidi kutokomeza zero.
Na basi tukupeleke wagombea ndio wanaenda kutaja kura sasa. Wanaenda kuhesabu kura, wakishazitaja kura zao wana sign. Tukupeleke moja kwa moja alafu baadaye tutarejea. Usiondoke, endelea kufuatilia moja kwa moja. Wakati huo Tamimu akiendelea kufuatilia kwa undani kinachoendelea. Tamimu, mimi nisogee kule ndani alafu nitarejea.
Wewe sogea ndani, utaniambia kinachoendelea huko. Sofia nimemtuma ndani aweze kutuambia nini ambacho kinaendelea, lakini hivi sasa kinachoendelea ni kwamba wagombea huyu watano atakuwa kwa ajili ya kuhesabu kura zake, lakini pia kusaini kuridhia kwamba hizo ndo kura halali alizopata, ili mradi asitokee mtu akaondoka, hata kama pata sifuri, lakini uthibitishe kwamba hii sifuri ni ya kwako kweli, sio sifuri ya mtu mwingine. Na kwa kweli shauku ni kubwa sana, watu wanatamani kusikia tu kauli moja ya msimamizi wa uchaguzi. Ni kama ambavyo watu wanakaa kuangalia filamu, inapofika mwisho basi ukiona neno the end ama maandishi ya wale ambao wamehusika kwenye kuigiza, basi kila mtu anaanza kutawanyika. Na sasa hivi hapa kama unavyoona ni kwamba pamewekwa ulinzi wa hali ya juu kwamba kama ulishatoka hakuna kuingia, labda ukiingia uwe na sababu maalum, aidha uwe mwanahabari ama uwe mjumbe ama uwe kiongozi ama upo kwenye kamati ya wilaya. Hivyo hauwezi kuruhusiwa hapa, na wagombea wameambiwa wasiondoke. Kwa hiyo mimi naendelea kusubiri hapa na nikitazama huku na kule ili niweze kupata jibu. Sofia na Salumu nimewatuma, wameingia ndani kuweza kujua kuhusiana na kile ambacho kipo hapa. Tupo Kigamboni katika ukumbi wa jengo la utamaduni. Kile kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu sana tangu asubuhi na watu wa Dar es Salaam ndio kinatamatika hapa, na hivi sasa tunasubiria kauli moja tu ya msimamizi wa uchaguzi. Kila mgombea anaendelea kuhesabu kura zake na lolote linaweza likatangazwa hapa, na hilo litakalotangazwa litahitimisha safari zetu. Lakini chini kwa chini nasikia tambo za watu, kambi hizi zikitambiana. Nakumbuka kulikuwa na wagombea 78 hapa, wapiga kura walikuwa 398. Na haya wengine washaanza kuondoka, wanasema hawarudi tena, lakini ndo hivyo, wanasema wagombea bado hawajaondoka, lakini wao bado wanaanza kuondoka ondoka. Na jaribu kuangalia mama, hongera bana, naona umemaliza uchaguzi salama, kwema kabisa. Haya, wasalimie.
Asante ndugu zangu, rafiki zangu, wanangu, wajukuu zangu, mbunge wetu Mungu amemsaidia.
Bado hawajatangaza mama. Sasa waseme wenyewe. Bibi unavyoona, kila mtu ana hesabu zake, lakini hesabu hizo haziwezi kuwa kamili pasipo kuthibitishwa na mhesabuji mkuu ama mtaalamu wa mahesabu ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi. Huyo ndio atatuambia na sisi tunapaswa kusikia kauli kutoka kwake. Vipi Sofia, umepata chochote?
Nimefika pale kuangazia kinachoendelea kwa sasa kwa kule ndani, kwa sababu hapa unaambiwa ukiingia umeingia, ukitoka umetoka. Kwa kule ndani kinachoendelea kwamba wale wote waliotiania 78 wanapita pale na kura zao wanazihesabu, kisha wanasaini ile karatasi maalum kabisa ambayo lazima waisaini, iko pale kuhakikisha kwamba kweli walishiriki na wote wameweza kupiga kura na wanajua kura zao ni kiasi fulani. Baada ya hapo sasa msimamizi wa uchaguzi ambaye anasimamia Simon Mwakikwamba ambaye ni katibu mwenezi CCM mkoa wa Dar es Salaam, ndio baadaye atakuja sana majibu yote kutuambia sasa baada ya wale wote kuwatiania kusaini na nani kapata kura kiasi gani. Mchakato wa uchaguzi unafanyika kwa sababu wanasema mchakato ulikuwa ni wa wazi, ni tofauti na ambavyo pengine inafanyika kwamba unaona sasa kura inahesabiwa ni ya fulani na mwenyewe anaichukua, na kila mmoja amefika kujieleza kwa kupewa dakika 3.
Kujipanda, kujipanda. Kujipanda.
Zinapendekeza maksi, alafu baadaye wanaletwa labda majina 10 au 7, ndio hayo yanakwenda kwenye mkutano mkuu kama huu. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, watu 78, watu 100 wote wanakwenda moja kwa moja kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi. Kwa hiyo pengine ni utaratibu mpya ambao wana CCM wameushuhudia kwa mara ya kwanza kwamba hakuna mchujo, wagombea wote wanakwenda kwenye kura za maoni. Haya, ngoja tujaribu kuangalia nini ambacho kinatokea hapa, lakini Shagila ananionyesha kule ni kwamba ni watu wamekaa vikundi vikundi, wanasubiri kauli ya msimamizi wa uchaguzi, lakini pia ulinzi na usalama ni wa uhakika. Eneo hili limepambwa na uoto mzuri wa asili, kwa hiyo naweza kusema na ulinzi pia na wenyewe unaendana sawia kabisa na uoto huo wa asili wa eneo hili. Haya, nasikia kule kuna mtu anarekodi afu anasema sasa kama kuna ulevi
Kuna mhusika hapa.
yes, na
Paul Christian Hamza Bernard. Tuongozane, tuongozane.
umepata kura ngapi? Saruji, hebu jaribu kufuatilia tujue nini kinaendelea huku.
Paul Christian Hamza Bernard.
Nasikia sasa hivi tumefika katika mgombea mwingine kujua nini kinaendelea. Shagila anajaribu kunionyesha hali ya nje ya ukumbi, mambo yanavyoendelea. Ni vikundi vikundi vya watu wanajadili, kutafakari, kujiuliza safari ilikwendaje. Ni siku kadhaa tangu pazia la kuchukua fomu lilipofunguliwa, watu 78, na hatimaye michakato mingine ikaendelea, na leo hapa mchakato huo umefikia mwisho ama umefikia mwisho kwa kura za maoni kupigwa. Lakini sote hapa tunasubiria kauli moja tu ya msimamizi wa uchaguzi, na kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka, hata kama tumekokotoa na vikokotoo vyetu, lakini lazima kuwe na kikokotoo kikuu ambacho chenyewe kinatoa dira. Kwa hiyo wako
Ndogo utafika. Iza hadi hoja Maabadi. Iza hoja wote tuongozane. Iza hoja.
kwamba matokeo ya kwamba nini ambacho kimetokea, lakini kama nilivyokuambia, ulinzi umeimarishwa na aliyekuwa ndani ni aliyekuwa ndani na aliyekuwa nje ni aliyekuwa nje. Hakuna mtu ambaye mwingine anaweza kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo Katika ukumbi huu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni. Watu wengi wamejitokeza, wanasubiria kuona nini ambacho kinatokea. Salumu na Shagile, Salumu na Sofia wameenda ndani, nasubiria waniambie nini ambacho kinatokea. Lakini wewe ambaye unatufuatilia, tukwambie tu kwamba mchakato umekwenda vizuri, amani, utulivu, lakini pia uzingatiaji wa kanuni umekuwa mkubwa sana, kuhakikisha wajumbe wenye haki ya kupiga kura ndio ambao wamepiga kura.
Juma Rashid Abdalla na Jumbe Rashid Abdalla.
Hiyo umekuwa ni uchaguzi wa haki na wa aina yake, kwa maana ya kanuni za chama kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Shagile, nionyeshe niweze kujua, lakini pia eneo hili ndio ujue kwamba kila mtu ana shughuli zake. Wakati wengine wakisubiri matokeo hapa uwanjani, kwa mbali kuna watu wanachangamsha viungo, wameamua kufanya mazoezi. Inaonekana wao ni ratiba yao ya kila siku. Mambo ya huku hayawahusu kabisa. Hapa tupo watu wengi, kuna watu wasubiri matokeo, kuna watu wanafanya mazoezi, kuna wengine hapa, kuna chupa zile tulizokunywa maji tunazichukua, tunaenda kufanya biashara. Kwa hiyo ni fursa fursani.
Kachwamba Ansal Bakari na Kalikawe. Kachwamba na Kalikawe.
Anaridhiwa. Lakini Ilala pia leo walikuwepo. Kwa hiyo leo ilikuwa zamu ya Kinondoni, Ilala, Ubungo na Kigamboni. Kesho itakuwa zamu ya Kawe katika jiji la Dar es Salaam, kwa wana CCM kupata ridhaa ya kuchagua ama kumpigia kura mtu ambaye wanadhani anaweza akapambana na vyama vingine katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Kawaida vyama vya siasa hivi husimamisha makada wao wanaowaamini na kuwatuma kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kuuza ama kunadi sera zao kwamba wao wapo tayari, watafanya nini ili waweze kuchaguliwa. Kwa hiyo ni michakato ya ndani ya chama ambayo humulikwa ama hutawaliwa na kanuni na sheria ambazo zimewekwa na vyama husika. Kwa hivyo ndo maana hapa watu 398 wamepiga kura kumchagua mtu mmoja ambaye sasa vikao vya juu vya chama hichi cha CCM vitamthibitisha na hatimaye yeye sasa atakwenda kwenye sanduku la wananchi itakapofika tume ya uchaguzi atakapotangaza tarehe rasmi ya kuanza mbio za kufanya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba 2020 ambao
Mambo ni mengi, muda ni mchache, na dunia inaenda kwa kasi sana, kama ilivyo kasi ya mtandao Super wa Vodacom. Haijalishi popote ulipo, mtandao Super uko pamoja nawe. Katika burudani za kila aina mtandaoni, tunajilinda na kulindana. Hata katika masomo, mtandao Super uko pamoja nawe popote ulipo, na hata shughuli zako za kazi na ujenzi wa taifa, tunakuwa nawe kama kawa, kwani tunajali maendeleo yako ya sasa na ya baadaye, na kwa pamoja tunafanikisha elimu mtandaoni popote tulipo. Afya ni muhimu sana. Fuatilia mazoezi mtandaoni wakati wowote na popote. Popote ulipo, tupo nawe kukuweka pamoja na wapendao na kuwajali. Wajanja popote na mtandao Super wa Vodacom. Tunakuunganisha kupitia Jimwage Data. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Chagua nunua bando, intaneti, chagua Jimwage Data. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Uko tayari? Vodacom.
Fizi zako zinauma?
Eh.
Je, dawa yako ya meno ina sage, eucalyptus, myrrh, chamomile?
Yote kwa dawa moja ya meno?
Ndiyo, jaribu Colgate Herbal. Ina mitishamba ya asili bora kabisa na teknolojia ya Colgate Fluoride ili kukupa meno yenye nguvu na fizi zenye afya.
Ah, Colgate Herbal.
Twende. Colgate Herbal kwa meno yenye nguvu na fizi zenye afya kiasili.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, na dunia inaenda kwa kasi sana. Kama ilivyo kasi ya mtandao Super wa Vodacom. Haijalishi popote ulipo, mtandao Super uko pamoja nawe. Katika burudani za kila aina mtandaoni, tunajilinda na kulindana. Hata katika masomo, mtandao Super uko pamoja nawe popote ulipo, na hata shughuli zako za kazi na ujenzi wa taifa, tunakuwa nawe kama kawa, kwani tunajali maendeleo yako ya sasa na ya baadaye, na kwa pamoja tunafanikisha elimu mtandaoni popote tulipo. Afya ni muhimu sana. Fuatilia mazoezi mtandaoni wakati wowote na popote. Popote ulipo, tupo nawe kukuweka pamoja na wapendao na kuwajali. Wajanja popote na mtandao Super wa Vodacom. Tunakuunganisha kupitia Jimwage Data. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Chagua nunua bando, intaneti, chagua Jimwage Data. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Uko tayari?
Haya, Faustin Mrulile. Maboksi. Haya, naomba Mkamu Lucas Pascali, Ibrahim Mkamu, Eriki Wegasila, Sandia William, Sanga Alan Nyakisa, Sanga Jovin Matias, Salungi, Salwati, Shonde, Winfrida, Sita, Sukari, Sande, Timanywa, Mngwaju Kwesi, Wambula, Wasira Lilian George, Jagala Ramadhani na Zakaria Joshua Jacob. Saini hapo.
Kura hiyo.
So mimi hawa watu wanaenda mbali, tukatuangalia kama tutapata hizo picha.
Studio tunaomba nyimbo wakati tunaenda rekodi huku. Tunaomba nyimbo studio.
Kaandike. Haya, sawa. Sikuoni. Tuko sawa? Sofia, naona zoezi lile la kila mgombea kuhakiki kura zake limekamilika na sasa ni nyimbo kuashiria kwamba baada ya nyimbo kifuatacho ni matangazo ambayo yatatuondoa sote hapa.
Historia inaandikwa. Naam, ni kweli kabisa Tamim, kama unavyosema ni kwamba tangu asubuhi mchakato umeanza, watiania wamezungumza, tumeweza kuwasikia, lakini pia kwa sasa kinachofanyika ni kwamba kama tulivyosikia huku wakisema kwamba DJ apige muziki ili basi waweze kuvunja historia. Kwa hivyo mambo ni kama hayo.
Kwa kweli kile ambacho kimewaweka watu kwa muda mrefu hapa tangu saa 12 asubuhi kinakwenda kukamatika muda huu hapa. Dakika chache zijazo kitakachotokea ni kwamba itakuwa ndio mwisho wa sisi sote kukaa hapa, na tayari wagombea wote wamesha saini fomu za kuhakiki matokeo yao, na kilichosalia ni msimamizi wa uchaguzi tu kutangaza kwamba nani ameibuka kidedea. Na Shagila, unaweza kunionyesha upande wangu wa kushoto namna ambavyo watu walivyokuwa wengi wakisubiria kuona nini hasa ambacho kitatokea. Angalia hayo Sofia, ni watu hao wamekaa kwa muda mrefu tangu saa 12 asubuhi wakisubiri kuona haki yao ya kupiga kura na mwishowe kupata matokeo yale ambayo waliyafikiria na waliyatarajia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wengine wakati wanaserebuka na wengine wanatoka, na tunasubiri tu kauli moja ya msimamizi wa uchaguzi. Wagombea walikuwa 78 na tuliwaambia alikuwa anatakiwa ni mmoja.
Ndio. Ni mmoja. Kwa 77.
Watabaki kwa ajili ya kumsapoti mgombea mwenzao na sio kumsapoti, kusubiria kamati kuu inasema nini, lakini jina litakalorudi ndilo ambalo wote hawa watatakiwa kulisapoti.
Ndio. Itakavyo, ndio. Ndio.
Baada ya hapo basi Kigamboni itakuwa imepata mgombea atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye atapambana na wagombea wa vyama vingine.
Naam, uko sahihi kabisa Tamimu, uko sahihi kama ambavyo tumesema tangu mapema kwamba leo tuko katika mchakato wa kura za maoni ambapo wajumbe wamekaa kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuwapigia kura wale watiania, na hatimaye kura zimepigwa vizuri kwa uwazi kabisa na kila mmoja alikuwa akionyeshwa. Baada ya hapo, wagombea waliitwa na kura zao mikononi, wasaini na wahesabu mbele kuthibitisha kwamba wana kura ngapi, kitendo ambacho kimefanyika. Na dakika chache zilizopita ni kwamba kura zote zimekwisha kuhesabiwa, na kama nilivyokuambia waliopiga kura walikuwa 398, watiania ni 78. Kwa hivyo nani ataibuka kidedea? Nilikuwa najaribu kusoma kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, wanauliza haya ndio matokeo ambayo yanasubiriwa na Tanzania nzima. Kwa nini? Labda Tamimu unaweza ukanisaidia.
Mimi labda pengine kwa sababu ya vigogo viwili kwenye siasa za Dar es Salaam wamekutana katika jimbo hili. Kwa hiyo na hasa ukiangalia kwamba ni jimbo ambalo lilikuwa halitarajiwi kuwa lingeweza kuwa na upinzani mkubwa. Ndio maana watu wanasema haya ndio matokeo ya Tanzania, kwa sababu nimesoma sehemu nyingine matokeo mengine ambayo yametoka hayakuwa na kashikashi kama haya, lakini haya yamekuwa na kashikashi ya kipekee kabisa. Vipi ndani ulivyoenda, umempata wale watokomeza zero, umepata ambaye ameshindwa kutokomeza zero huko?
Kama kawaida unavyojua kila sehemu uchaguzi unapofanyika kuna wa kwanza mpaka na wa mwisho.
Kuna wa kwanza
Kwa hivyo pia hapa wapo, kuna wa kwanza ambaye atatangazwa, kuna waliokuwa katikati na mpaka yule wa mwisho pia ambaye pia na yeye kuonyesha ujasiri kusimama na hatimaye kujipigia kura. Naamini hawezi kupata zero, so anajipigia walau moja inakuwepo. Kwa hivyo kwa sasa hivi kama unavyojua, kiukweli watu ni wengi sana. Shagila anaweza kuonyesha jinsi gani watu walivyojaa katika maeneo haya hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wanaishi mbali. Nilikuwa nikisikia watu wakisema tunaishi mbali, lakini hatuondoki mpaka tuweze kupata ukweli na tujue mambo yanaenda vipi. Kama unavyoona katika picha hapo, watu ni wengi, wamesheheni, wamesimama, kila mmoja kwa shauku kubwa, lakini cha kuvutia kwamba hapa ulinzi ni mkubwa sana, ulinzi umeimarishwa. Kwa hivyo sasa mambo yanaenda hivi ambapo unaweza kushuhudia. Kwa hiyo kila mmoja hapa anajaribu kuangalia usafiri utakuwaje, lakini wengine hawana wasiwasi kwa sababu wanaamini ulinzi uliopo hapa watafika salama makwao bila kuwa na tatizo lolote. Mimi bado tunaendelea kushuhudia hapa na mwenzangu Tamim Adam, historia ikiandikwa, lakini watu ndani katika ukumbi wakiendelea kuserebuka
Kawaida kuna matendo mawili huwa yanasubiriwa sana duniani. Moja ni mchezo wa mpira, wanapoenda uwanjani, hata kama umetoka mkoani utakaa dakika 90. Lakini jambo jingine ambalo huwa linasubiriwa sana ni matokeo ya uongozi kama hivi, kama kuna mtu anagombea. Hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasubiriwa sana. Hapa ndipo hata wakina mama huwa wanaamua kusubiri kwa muda mrefu, na hata ukimwambia ukiwaona hapa kina mama, kama hata mume wake amemwacha nyumbani, akimpigia simu amwambie bwana, mtoto analia huku, utataka ugomvi usiokuwa na sababu. Ni heri uvumilie amalizie ili nafsi yake iridhike. Kwa hiyo ni historia nyingine, kwa maana ya miaka 5 iliyopita watu hawa walikifanya hiki ambacho wamekifanya leo, na leo wanakifanya tena kwa ajili ya miaka 5 mingine. Na kama unavyojua kawaida ni miaka mitano mitano ya uchaguzi, tunachagua madiwani, wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo atakayeteuliwa hapa, atakayepitishwa, basi ndiye ambaye atakwenda kugombea na mtu mwingine wa upinzani kwenye vile vyama vingine, na hatimaye sasa wana Kigamboni kupata nafasi ya kuchagua mbunge wanayemtaka. Lakini tunajifunza Sofia, ni kwamba kwa kweli siasa ni uvumilivu.
kabisa.
Kukaa saa 12 asubuhi mpaka saa hizi, mi hilo jambo lio linahusisha hela. Mimi binafsi yangu, lakini mimi binafsi yangu hilo jambo lio linahusu hela ama lio linahusu ibada ya kujitubia mbele ya Mola wangu, linaweza kuchukua muda mrefu hivyo.
Lakini wanasema siku zote subira huvuta heri.
Kwa hiyo kwa kweli hawa niwape pongezi, wana moyo, wana uvumilivu, wanakipenda chama chao, wanawapenda watu wao waliokuja kuwapigania hapa. Naona baadhi wanatoka, lakini sio wagombea hawa. Nilijua ni wagombea, nikataka kusalimiana nao mawili matatu. Sisi bana hapa tunasubiria watangaze.
Na leo tumekuhakikisha kwamba tunakupa majibu.
Na pia watakaopita hapa tuzungumze nao. Bana, namuona Mpoki hapa. Namuona Mpoki hapa. Bana, mambo vipi? Kwema kaka?
Tupige story bana. Vipi, shwari?
Poa, mambo?
Mama anaendaje?
Bwana fresh kabisa.
Hebu niambie huko ndani.
Wewe hujui?
Mimi niko nje kaka.
Bwana, uchaguzi umeisha.
Ehe.
Kura zilikuwa 500, 390.
Ehe.
Ndugulile kapata 290.
Mimi nataka za kwako wewe.
Mimi sijapata kura. Mimi sijapata kura hata moja kwa sababu mimi sijaomba kura.
Umepokeaje hali hiyo?
Hamna video yangu nasema naomba kura. Nimejitambulisha mimi wanachama wa CCM, niligombea ubunge, lakini sijasema kama naomba kura.
Hii kitu inakupa picha gani ya ndoto zako za kuwa mbunge?
Mimi imenipa nafasi nzuri kwa sababu kwanza Kigamboni kuna kata 9. Najua sasa hivi kuna wanachama wangapi Somangila, Kibada, Kisarawe tu. Mimi ndo kwanza nimeingia kwenye siasa. Kwanza nimefurahi sana, nimejivunia walivyonipokea. Nimeanza sasa kuvaa nguo za CCM, kwa nimeingia kwenye chama sasa hivi. Kwa mimi najivunia sana.
Bana, asante sana. Haya.
Bwana CCM oye.
Huyo ni Mpoki. Yeye anasema, nimependa maneno ya Mpoki.
Anasema
Anasema yeye hajaomba kura, lakini bado watu wanasubiria matokeo. Hapo wanapasha pasha kwa ajili waweze kujua nini kinatokea. Mpoki yeye anasema kwamba yeye hajaomba kura. Hakuna video yake inamuonyesha ameomba kura, lakini amejifunza. Anasema Kigamboni na kata 9. Leo amemuona, kwa hiyo amewajua wajumbe wote. Kwa hiyo miaka 5 ijayo atagombea.
kwa maana hiyo alikuwa anatengeneza njia ya kutaka kujulikana, ajipange vizuri kwa miaka 5 ijayo.
Inawezekana kweli hivyo, lakini pia inawezekana ni kujitambulisha, kwa sababu siasa inataka kujenga mtandao wa watu. Hauwezi tu haraka haraka ukapata watu. Shagile, kama unavyoona, wandani ni wandani, kama nilivyosema mwanzo, wa nje ni wa nje. Hapa hakuna mtu anaweza kuingia tena. Kama ulitoka basi ndio imekula kwako, na waliokuwa nje ndio wa nje na wandani wa ndani. Kwa hiyo utata unaendelea, lakini naamini kwa sababu ulinzi na usalama umeimarishwa, basi kila kitu kitakuwa sawa hapa. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri hapa kujua kwamba nini kitatangazwa. Na karibia tutapata matokeo rasmi kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi na kuweza kujua kwamba nani ambaye ameweza kushinda katika uchaguzi huo,
Na kubwa zaidi Tamimu, nikukumbushe kwamba ambaye anatarajiwa kuzungumza na kutoa sasa matokeo. Acheni matokeo yale ambayo mnasikia yanasambazwa katika mitandao ya kijamii. Tusubiri tupate matokeo rasmi ambayo yatatangazwa hapa na katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, huyu ni Bwana Simon Mwakifwamba,
ambaye ndo alikuwa msimamizi wa uchaguzi.
ndio ambaye atatoa matokeo haya, atataja, atabainisha bwana fulani amepata kura fulani, fulani kapata kura fulani. Haya,
Naona mbungi imeanza.
tuelekee ndani Shagile, tuelekee ndani tuangazie.
Hebu tuangalie nini ambacho kitatangazwa. Ngoja tusikilize tuone. Bana, vipi?
Salama kabisa.
Hongera sana kwa kushiriki. Niambie nini kimejiri ndani wewe, yanayokuhusu wewe. Unaitwa nani na nini kimejiri ndani yanayokuhusu wewe?
Kwa majina naitwa Engineer Benedict Mashimbi, nilikuwa mtiania na mgombea pia nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni. Nashukuru uchaguzi umeelekea kumalizika na tunaelekea kupata mshindi ambaye sio mshindi katika maana kwamba ndio anaenda moja kwa moja, lakini bado tutasubiri mapendekezo kutoka kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya mkoa mpaka ngazi ya taifa.
Wewe umepata kura ngapi?
Nashukuru kwa kweli ni mwanzo mzuri, nimebahatika kupata kura moja.
Haujawahi kugombea kabisa kwenye maisha yako.
Kwa kweli sijawahi kabisa kugombea na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Sasa uliamini vipi kama unaweza kufanya maajabu?
Kwa kweli nadhani ni uthubutu. Uthubutu ndio kitu cha kwanza na pia uzalendo wangu pia kwa kutaka kuwatumikia wana Kigamboni. Naamini miaka michache ijayo nitatafuta tena nafasi niweze kurudi tena.
Kwa hiyo matokeo haya hayajakuvunja moyo, yamekupa nguvu zaidi.
Hapana, yamenipa hamasa ambayo kwa kweli ndugu na jamaa pia wamefurahi sana kwa matokeo haya.
Hongera sana na kila laheri.
Aise, nashukuru sana.
Sofia, nilikuwa nakwambia kwamba kulikuwa na ile kampeni ya Tokomeza Zero kwenye matokeo kati ya watu 78. Injinia amepata kura moja na yeye
Ndugu wajumbe wa mkuu wa wilaya, naomba tusikilizane, tukianza na Mungu tutamaliza na Mungu. Kwanza niwashukuru sana wajumbe kwa uvumilivu wenu mkubwa toka asubuhi tumekuwa pamoja na hakuna hata mpiga kura mmoja ambaye ameondoka bila kutimiza wajibu wake wa kupiga kura. Kwa hiyo katika hilo makofi kwa wapiga kura.
Haikuwa kazi rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Tumeanza na Mungu na tumemaliza na Mungu. Na nirudie tena tena na tena, huu ni mchakato wa kura ya maoni kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni na taratibu za chama katika mchakato mzima kuwapata viongozi ama wagombea. Hapa tulichokifanya, tumetumia demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini hapa hakuna mshindi. Naomba ieleweke hivyo. Hapa hakuna mshindi, hakuna mwenye mamlaka ya kumtangaza mshindi leo hapa, hayupo. Tumefanya utaratibu wetu kwa mujibu wa katiba. Tutaanza utaratibu wetu wa mchakato wa vikao ndani ya chama kujadili kuanzia secretariat, zitakwenda kwenye kamati ya siasa kwa level ya wilaya, kwa level ya mkoa, kwa level ya taifa, na mwisho tutaletewa jina la mgombea wa ubunge katika jimbo hili. Kwa hiyo asitokee mtu akajihalalishia kwamba yeye ni mbunge. Asitokee mtu akajihalalishia kwamba yeye ni mbunge. Tumetumia haki yetu, lakini kuna vyombo vya kufanya maamuzi na mchakato utaanza kwenye level ya wilaya, mkoa na mwishowe taifa, watatuletea mbunge. Lakini jambo la jingine, ndugu zangu, nilizungumza toka mwanzo, tuweke maslahi ya Chama cha Mapinduzi kwanza, mgombea apate. Kwa hiyo tunaamini mgombea tutakaletewa kutoka viongozi wa juu, huyo ndiye mgombea atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wote tutaungana na huyo kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Asitokee mtu wa kutugawa, asitokee mtu wa kutia nongwa, asitokee mtu wa kutia sumu. Watoto wa mjini siku hizi wanasema asitokee mtu wa kutupiga shoti. CCM oyee! Kama kuna wakati wa kushikamana ni sasa hivi, wana CCM. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Maslahi ya Chama cha Mapinduzi mbele. Chama chetu kiendelee kushika dola, ndio heshima yetu sisi na heshima ya wana CCM na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu CCM inatekeleza, inawajibika, inatatua kero za wananchi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote wagombea, kwa kila mmoja kwa kura aliyoipata anastahili pongezi. Kuna sababu si wote wenye uthubutu, si wote wenye uthubutu. Kuna watu walikuwa na nia kugombea, walikatishwa tamaa na watu. Hata wewe akagoma, akarudi kuchukua fomu, akakaa pembeni. Lakini nyinyi mmeonyesha upendo ndani ya Chama cha Mapinduzi, mmeonyesha utaratibu wa kujali Chama cha Mapinduzi. Na niseme Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama pendwa. Tuna kila sababu ya mkoa wa Dar es Salaam kujivunia uchaguzi wa mwaka huu. Watu wamejitokeza kwa wingi. Kwa takwimu za mkoa, watu waliojitokeza kugombea ubunge wako 1426 kwa mkoa mzima. 1426 haijawahi kutokea. Lakini hii ni kuonyesha kwamba chama chetu kinakubalika na chama chetu ilani yake inatekelezeka na mapenzi ya Chama cha Mapinduzi yamekuwa makubwa. CCM oyee! Hali kadhalika kwenye udiwani, waliojitokeza kugombea udiwani, nafasi ya udiwani kwa mkoa wa Dar es Salaam wanafika 2801 katika kata 102 za mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hii peke yake inaonyesha kwamba chama chetu kinakubalika, lakini chama chetu ni mfano wa demokrasia. Hakuna chama kingine chochote kilichoonyesha ukomavu wa demokrasia kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuru wale wote waliojaribu, Hizo kura ndio idadi ya wapiga kura na hakuna hata kura moja iliyopotea. Sasa tuende tutataja kwa majina matokeo. Hatorukwa mtu. Tunaanza na 0. Abuheri Halima Hassan 0. Ali Ali Saif 0. Bajwauku Omujuni 0. Bimba Levocatus 0. Boma Mohsin Hamis 0. Glorious Dorit Eliapendo 0. Kuchibanda Nule Zablon 0. Bukenye Dickson Peter 0.
Kura 39 ni Kachwamba Ansar Abubakar. Kutoka kura 39 tunakwenda mpaka kura 122 ni Makonda Paul Christian. Kutoka CCM oye! Kutoka kura 122 tunakwenda kura 190 ni Ndugulile Faustin. Ndugulile Faustin ndiye ameongoza kura za maoni kwa kupata kura 190. Anayefuatia ni Makonda Paul Christian amepata kura 122, na anayefuata ni Ansar Kachwamba Abubakar amepata kura 39. Anayefuata ni Sanda Nyakisa amepata kura 15. Alafu kuna kura 5 ambaye ni Mbwana Martin Francis. Baadaye akapata kura 3 na wakula 2 na wakula 1 na wakula 0. CCM oye! Kwa hiyo niwashukuru sana wajumbe kwa kazi kubwa mlioifanya, na nimesema tena na nitarudia tena kusema hii sentensi. Huu ni mchakato wa kura za maoni. Swala la mbunge au mwakilishi wa atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi achio wakubwa. Sisi tumetimiza wajibu wetu na ninaamini wakubwa nao watatimiza wajibu wao. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wajumbe wote wa kata zote 9. Niwashukuru wagombea 78 mliojitokeza.
Na mtazamaji wa Clouds TV ambao umekuwa ukitufuatilia moja kwa moja, kama ambavyo umeweza kusikia mchakato jinsi ulivyokuwa kwa siku ya leo, tulikuwa na watia nia 78, wapiga kura walikuwa 399 na kura zimeweza kupigwa vilivyo. Tumeweza kusikia hapa Faustin Ndugulile akiibuka na kura za maoni 190 dhidi ya Paul Christian Makonda ambaye amepata kura 122. Kwako mwenzangu Tamim Adam.
Sisi hatuna la ziada Sofia, tumekamilisha muda ambao umetuweka hapa, na bila shaka hata hawa wafuatiliaji wamesikia kile kilichotokea. Zaidi tuwapeleke studio waungane na wenzetu ambao watawaambia matokeo ya nchi nzima. Maeneo mengi leo kura za maoni zimepigwa, waweze kujua nini ambacho kimetokea.
Naam, kutoka hapa Kigamboni, mimi ni Sofia Kesi pamoja na mwenzangu Tamim Adam na timu nzima tunawaacha studio kuweza kupata taarifa zaidi ya nini ambacho kimejiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Sana Sofia Kesi pamoja na Tamimu Adamu kutoka hapo Kigamboni. Hayo ni matokeo ambayo yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu kubwa sana na wananchi wengi. Tunaweza kusema kwamba karibu Tanzania nzima walikuwa wakisubiria matokeo ya Kigamboni. Hii imekuwa kwa nini, PJ?
Unajua hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu sijui ni kwa nini kwamba jioni ya leo yote watu walikuwa wao wanaangazia macho yao katika Kigamboni.
Kigamboni imekuwa na ushawishi mkubwa sana.
Sasa nikawa najiuliza pengine mwenzangu labda umepitia pitia sana. Pengine ni kwa sababu mmoja wa wagombea ni aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na Kigamboni iko ndani ya Dar es Salaam.
Inawezekana pia.
Au pengine watu walikuwa wanaangalia aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa na mtu ambaye ameshika nyadhifa ya unaibu waziri ambaye alikuwa anashikilia jimbo lile, ambaye anamzungumzia Faustin Ndugulile.
Mm. Naam. Mm.
Hapo nashindwa kuelewa. Lakini pengine kuna wenzetu ambao wanajua zaidi siasa wanaweza kuelewa kwa nini kimetokea kitu kama hiki, kwa nini watu walikuwa na shauku kubwa namna hii.
Mhm. Kabisa. Kwa nini? Mm.
Lakini yote juu ya yote ni kwamba tayari matokeo yametangazwa.
Mm.
Dr. Faustin Ndugulile kapata kura hizo 190.
Naam, naam.
Aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, yeye kapata kura 122 na mwingine amepata 39.
Mm.
Lakini kitu kimoja kama alivyokuwa anazungumza wenzetu pale Sofia Kesi pamoja na Tamimu Adam, na kwa mujibu wa wasemaji ni kwamba hawa wameongoza katika kura za maoni, mchakato bado unaendelea.
Ndio. Mm. Tamimu Adamu. Mm. Naam. Mm. Bado.
Kwa hiyo kuna ngazi watapelekwa, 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 hatimaye watapelekwa mpaka mwisho katika vikao vya taifa vya CCM, ndio itatoka jina moja pengine kwamba nani atakuwa hivi.
Ndio watafanya maamuzi. Mhm. Mm, mm, mm. Mm.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba inawezekana hata alishika nafasi ya tatu ndio jina lake likapita.
Ndio. Mm, mm, mm. Inawezekana. Yote yanawezekana kwa sababu tumeshayaona yakitokea miaka hiyo ya uchaguzi iliyopita.
Kabisa kabisa.
Kuna jambo mimi limenishangaza sana PJ. Kura sifuri. Ina maana huyu mtu hajajipigia hata yeye mwenyewe.
Sasa unajua hata mimi,
Na wamekuwa wengi sana hawa wa kura sifuri.
yani mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kuhesabu zile sifuri sifuri.
Wamefuata nini? Hawajiamini. Ziko nyingi sana.
Nikasema kwa mfano ingekuwa ni shule ya sekondari, sifuri zile inabidi shule ifungwe kabisa, kwa sababu haina maana.
Mm, mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa sababu sifuri unapigaje kura sifuri? Kwa sababu ina maana wewe mwenyewe umeshindwa kujipigia.
Mm, mm. Kitu cha kushangaza sana.
Sasa hapa kuna ina maana wewe umechukua fomu shilingi 100,000, alafu siku ya mchakato hujipigie wewe, au ina maana ulituma ukampigie mtu mwingine?
Ndio? Usijipigie kura. Hayo yote yanawezekana, mimi na wewe hatujui.
Tuyaache hayo, tuyaache hayo.
Hebu kwa haraka haraka PJ, kwa sababu muda wa habari umeshafika sasa saa 1:30.
Kwingineko labda kwa haraka haraka.
Hebu tuangalie katika baadhi ya majimbo tofauti tofauti kidogo. Kuna jimbo la Mbogwe. Jimbo la Mbogwe kuna Nicodemus Maganga, yeye amepata kura 265, Agustino Masele amepata 212. Pangani Jumaa Aweso amepata 282, Waziri Mohamed Waziri amepata kura 39, halafu kuna huyu Mswahili Ayubu Mohamed amepata kura 16. Katika jimbo la Bukombe, Doto Biteko amepata kura 555, Hezron Manyangu amepata kura 3 na Doto Nkuba amepata kura 2. Kibaha Vijijini kuna huyu anaitwa Hussein Juma amepata kura 31, kuna Michael Makamo kura 33, alafu na Mahmud Juma amepata kura 332. Vwawa Jafet Hasunga amepata kura 552, Eric Minga amepata kura 129, Dismas Haonga amepata kura 9. Kasulu mjini Profesa Joyce Ndalichako amepata kura 405, Daniel Nsanzugwako amepata kura 80. Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amepata kura 843, Dr. Mahande Mabula amepata kura 16, Charles Mwakipesile amepata kura 11. Katika jimbo la Vunjo huko
Kwani Kilimanjaro.
Enoch Zadok Kola amepata kura 187, Dr. Charles Kimei 178, Crispin Meela amepata kura 47. Jimbo la Makambako, Deo Sanga amepata 421, Robert Msigwa kura 29, Mhandisi Sostenes Ngogo amepata kura 20. Ilemela huko Dr. Angeline Mabula amepata kura 502, Israeli Mtambalike amepata kura 112. Katika jimbo la Gairo, Ahmed Shabibi amepata kura 532, Dr. Masa Joel amepata kura 8, Shehewa Chiduo amepata kura 6. Singida mjini, Musa Ramadhan Sima amepata kura 158, Charles Kisuke 124, Hassani Mazala amepata kura 92. Moshi mjini, Ibrahim Shayo amepata kura 140, Priscus Tarimo 137, Beno Malisa kura 23. Karagwe, Vedasto Godfrida kura 7, Joseph Kahama kura 48, Innocent Bashungwa kura 587. Jimbo la Mtera, Livingstone Lusinde amepata kura 571, Dr. Michael Msendekwa amepata kura 120, Mwanga Chibago amepata kura 37. Kwa upande wa jimbo la Mkuranga, Abdallah Ulega amepata kura 1138, Ramadhani Mlawa amepata kura 50 na kuna huyu anaitwa Ali Mawe amepata kura 7.
Ndio.
Lakini nimalizie kidogo hapa PJ.
Ndio.
Siha Dr. Godwin Mollel amepata kura 148. Agrey Mwanri amepata kura 147 na Tumsifu Kweka amepata kura 53.
Sawa. Maija, kuna taarifa hapa ambayo nimepewa. Unajua mimi sio mchambuzi wa siasa, hapana.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Mimi nawakilisha tu kile ambacho kinaonekana. Tulikuwa tunaulizana kuhusiana na zile sifuri ambazo zimetajwa tajwa sana katika matokeo ya jumla pale Kigamboni.
Sifuri, sifuri.
Sasa ni kwamba kumbe kwa mujibu wa taratibu za Chama cha Mapinduzi, wanasema hiyo imetokea kwa sababu baadhi ya wagombea sio wajumbe wa CCM wilaya, kwa hiyo hawana sifa za kupiga kura na ndio maana wamepata kura sifuri.
Ndio. Naam, naam. Ndio.
Huo ndo ufafanuzi ambao nimepewa na ndugu zangu hapa ambao kidogo wao wamebobea katika masuala ya siasa, lakini hali halisi ndio hiyo hapo.
Ya kisiasa.
Kesho kuna kitimtimu kinaendelea, lakini na imani kabisa kesho macho mengi na masikio yatakuwa yanaelekezwa Kawe pale.
Kawe huko. Kabisa kabisa.
Maana Kawe na penyewe siasa zake ni ngumu kidogo, miaka nenda rudi.